Na tunakusudia kwa muda huu tutazungumzia anwau as-sala, sampuli za swala, sampuli za swala. Lakini kabla hatujaingia katika kutaja hizo sampuli za swala, tuangalie neno swala maana yake ni nini? Sababu ukimuuliza Muislamu, hebu nifafanulie swala ni nini, au labda mtu ambaye si Muislamu anakwambia hebu niambie swala ni nini, sababu Muislamu anaswali, Mkristo pia anakwambia anaenda kusali. Neno aswala, swala, aswala ni neno la Kiarabu. Aswalatu ni neno la Kiarabu. Ukifungua katika dictionary za Kiarabu, ni kamusi za Kiarabu, ukiangalia neno swala limetafsiriwa pale adduau, dua. Basi yani swala katika mantiki ya lugha ya Kiarabu maana yake dua. Swala maana yake dua, kwa makubaliano ya wanachuoni wa lugha za Kiarabu, neno swala ina maana ya adduau, dua. Kwa hivyo Muislamu anaposema nitakusali, nitakuomba dua, na asiyekuwa Muislamu anaposema naenda kusali, naenda kuomba dua, naenda kuomba. Lakini sasa turudi katika mafhumi ya Kiislamu. Waislamu wanaposema swala wana maana yao tofauti na ile ambayo iko katika kamusi za Kiarabu ambayo inaitwa al-istilah, makubaliano ya wanachuoni wa Kiislamu kwamba hii ndio maana ya swala. Yaani tunaposema swala huwa tunakusudia hivi. Sasa wanasema as-salatu, swala, definition yake, yani maelezo, taarifu ya swala kwa Muislamu anatakiwa kuweza kujua taarifu hii. Ibadatun dhatu aqwali, ni ibada ya kimaneno, wal af'al, na vitendo. Yani ni ibada makhsusi ya kivitendo, kuna vitendo unafanya, action zile, kuinama, kuinuka. Wal aqwali, na maneno makhsusa, makhsus, sio eti na wajifanyia vile unavyotaka, ni makhsus. Muftatihatun bitakbir, yanayoanzwa na takbir, Allahu akbar. Wa mukhtatimatu bitaslim, na yanayoishia kwa taslim, assalamu alaikum. Hii ndio maana ya swala, ni ibada yenye maneno na vitendo mahususi yanayoanzwa na takbir na kuishia na taslim. Hata tulipokuwa tunasoma jamia ilikuwa iliwahi kuja hili swali, arifi salat lughatan wa istilahan, eleza swala kilugha na makubaliano ya wanachuoni. Kwa hiyo mwanafunzi alitakiwa aandike as-salatu huwa ibadatu dhat aqwali wa af'ali makhsusa muftatihatun bitakbir wa muftatimatun bitaslim. Vitabu vyote vya fiqh vimeeleza hiyo ndio maana ya swala. Swala haya, nati ila anwai swala. Unajua ilikuwa inafaa nizungumzie umuhimu wa swala, lakini sasa itachukua muda, sababu leo wengine hawaswali ni kwa sababu hawajajua umuhimu. Wangelijua umuhimu wa swala wangeliswali.
Lakini tu kwa kuwa hawajui umuhimu wa swala, kwa sababu kila mmoja anapojua umuhimu wa kitu, thamani ya kitu, huwa analinda vizuri. Kila mmoja anajua thamani ya pesa, ndio maana utamwona anaziweka vizuri, anajua thamani. Unapojua thamani ya dhahabu unaiweka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unajua thamani yake. Kwa hiyo hii swala lau kama mtu atajua thamani yake, hatoiacha katika maisha yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika neno la mwisho alipokuwa anakufa, lile neno la mwisho kabisa, yule aliyekuwa karibu yake wakina Aisha radhiallahu anha. Unajua wakati mwingine mtu anapokufa kuna maneno anatamka, labda mpaka ukaribishe sikio hivi. Alisikika neno la mwisho, alisikika alikuwa akisema as-salatu as-salatu, huyo akafa, as-salatu wa ma malakat yaminukum, jamani, hiyo swala hiyo swala hiyo swala, mpaka Mtume, yani Mtume anakufa na huko na yani shindwa na vitu vingine, lakini swala ishikie hiyo, usishindwe na swala, sababu hapo ndipo kila mmoja anategemea. Yani wewe huna ibada unayoitegemea pakubwa mbele ya Mungu isipokuwa hii swala. Sasa as-salatu anwa, swala laha aqsam, imegawanyika vigawanyo viwili. Swala imegawanyika vigawanyo viwili, as-salatu al-mafrudha wa salatu al-masnuna. Kuna swala hizi zinaitwa salatu mafrudha, swala za faradhi za lazima, yani lazima uziswali hizo. Wa salatu nafila, na swala za nyongeza ambazo tunaziita swala za sunna, salatu masnuna au salatu nafila, swala za nyongeza, unaongezea. Kwa hiyo tumeona kumbe swala zimegawanyika vigawanyo vingapi? Viwili, swala za lazima na swala za sunna, yani swala za khiari, hulazimishwi. Ukitaka swali hizo, ukitaka acha. Hizi swala za faradhi nazo zimegawanyika vigawanyo vitano. Tunaanza sasa kuzigawanya tena. Tumeona kwamba swala kiujumla zimegawanyika vigawanyo viwili, swala za faradhi na swala za sunna. Haya, tunakuja hizi swala za faradhi. Swala za faradhi zimegawanyika vigawanyo vitano, tunafahamu. Swala ya kwanza inaitwa sio swalatu subuhi. Swala ya kwanza kumbe ni swalatu dhuhur. Swala ya kwanza aliyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya kwanza ilikuwa ni swalatu dhuhur. Kwa hiyo swalatu dhuhur ndio swala ya kwanza. Swalatu alfajr ndio swala ya mwisho. Kwa hiyo usije ukaswali isha ukawa nimemaliza sasa swala ndio ya mwisho hiyo, alafu nitaanza ya mwanzo alfajiri. Kwa hiyo swalatu dhuhur ndio swala ya kwanza, nayo ni rakaa nne kama tunafahamu. Inaanza kuswaliwa jua linapotoka utosini. Usiswali wakati jua liko utosini, alistiwa ni marufuku, utakuwa umeswali kabla ya wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo wakati wa dhuhuri kama hauna saa, kwa mazingira ya zamani waliangalia jua liwe limetoka upande wa mashariki limeingia upande wa magharibi, yaani gawanya mara mbili. Usimame uangalie, hili jua sasa lishatoka upande wa mashariki limeanza kulemea upande wa magharibi. Hapo ndipo mwanzo wa wakati wa adhuhuri. Wakati huu unaendelea, hakuna saa, unaendelea mpaka utakapoona. Wajua, jua linapokuwa utosini, kivuli chako huwa umekikanyaga, hakiko huku wala hakiko huku. Umefahamiana? Kwa hivyo jua liko utosini, utajua hapa hapaswaliwi, hapa pamekatazwa.
Mtume kuna sehemu nyakati amekataza msiswali swala zozote au swala za sunna wakati ule. Kwa hiyo jua linapokuwa utosini, kivuli chako huwa umekikanyaga, hakiko huku wala huku. Kwa hiyo utakapoona kivuli kimeanza kwenda hivi, jua ni wakati wa mwanzo wa swala ya adhuhuri. Kivuli kile kinaendelea kukua mpaka utakapoona kivuli hichi na mwili wako vinalingana, yaani ukipima kile kivuli chako na mwili wako viko sawa sawa, jua wakati wa dhuhuri umeisha. Kwa hiyo wewe utakadiria kuwa ni kama masaa mangapi? Kwa hiyo inaweza kuwa ni saa 7, saa 8, endelea saa 8 na nusu, labda mpaka saa 9. Alafu swala inayofuatia ni swalatul asri, swala ya alasiri, ambayo swala hii inaitwa swalatul wusta, swalatul wusta, swala ya kati na kati, swala ya kati na kati. Hii ni mojawapo ya swala zilizo bora sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man fatahu salatul asri, yule atakayepitwa na swala ya alasiri, alikuwa na shughuli shughuli zake, swala ya alasiri ikapita, fakaannama wutira maluhu wa ahluhu, huyo ni sawasawa na mtu aliyepotelewa na mali yake na familia yake yote. Mfano wake kama wewe umeenda safarini, umeacha mali yako nyumbani na familia, ukija ukapata mali yako yote haipo, familia yako yote haipo, imeangamia, utahisi vipi? Utakuwa na huzuni. Sasa ni sawa sawa mtu aliyepitwa na swala ya alasiri, huzuni ambayo anatakiwa awe nayo ni kama huzuni ya mtu aliyepotelewa na mali na familia yake. Mtume aliwahi kupitiliwa na swala hii, akaiswali huko katika magharibi. Wakati gani? Kwa yule aliyesoma historia, kuna kipindi makafiri, mataifa ya kikafiri kutoka tabaka mbalimbali yaliamua kuja Madina kuumaliza Uislamu. Makabila ya Kiarabu kutoka sehemu mbalimbali yakikusanyika kwa mkusanyiko mmoja, yaondoke huko yaje Madina kuwamaliza Waislamu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile walichosema suluhisho la mwisho la kumaliza Uislamu kwa jeshi lile lilipokuwa linakuja linaitwa Al-Ahzab. Mtume alikuwa hana la kufanya, masahaba nao walikuwa ni wachache kipindi kile. Ikabidi sasa Mtume aanze kuuliza, jamani, tufanyeje? Tufanyeje? Anawashauri, sisi tuko wachache, mataifa yamekubaliana kwamba wanakuja kutuvamia. Sahaba mmoja aitwaye Salman al-Farisi radhiallahu anhu, yeye alikuwa ni Mwajemi, si Mwarabu, kutoka Pasia kule Iran. Akatoa rai, ya Rasulullah, mimi nilipokuwa nikiishi kwenu kule, ilikuwa ikiwa kuna maadui wanakuja katika kijiji chetu na hatuna uwezo wa kupambana nao, tulichimba mahandaki, mitaro mipana. Sasa jeshi likija linakutana na mtaro mpana, hawezi kuvuka. Alafu ile mitaro tunaweka walinzi wa kulinda, hawawezi wakavuka kuja upande wetu, wana kibarua kwanza cha kuvuka ile mitaro. Mtume akaamua kweli, tufanyeni hivi, huu mji wa Madina tuuzungusheni mitaro, si huku upande wa huku wa nyuma kuna mlima, mlima utatusaidia kule milima hii. Kwa hivyo sehemu ambayo tutachimba mitaro ni huku mbele, kwa sababu maadui watakuja na upande wa mbele.
Zoezi likaanza la kuchimba mitaro, wakawa wakachimba. Walipokuwa wamechimba wamemaliza, sasa ile mitaro itakiwa ilindwe, kuwekwe na doria. Jeshi likaja likakumbana na mahandaki yale. Muhammad ni mjanja sana, ametoa wapi fikra hii? Hatujawahi kuona katika bara la Uarabuni fikra kama hii. Hii itakuwa kuna mtu amemdokezea. Sasa ilibidi maswahaba washike doria na Mtume. Huna nafasi ya kuswali pale, ukisema uswali umewapa nafasi maadui waruke, mpaka swalatul asri ikapita. Swalatul asri ikapita, Mtume akawalani, mala Allahu afwahahum nar, Mwenyezi Mungu aijaze midomo yao moto. Wametusahaulisha, wametushughulisha biswalati wusta, mpaka swalati wusta imetupita. Akaiswali magharibi. Kwa hivyo ilikuwa ni masikitiko kwa Mtume, lakini wapo leo Waislamu swalatu asri hawaswali. Inasemwa kuna kipindi Nabii Suleiman wakati wa alasiri aliletewa farasi wazuri kama zawadi, sijui walikuwa wanatoka kwa mfalme nani. Allah katika Qur'ani asema idh urida alayhi bilashiyi safinatu jiyad. Kumbukeni Nabii Suleiman idh urida alayhi, alipoletewa bilashiyi, wakati wa alasiri, safinatu jiyadi. Hizi ni sifa za farasi. Safinatu jiyadi ni farasi wepesi wakimbiapo, wakimya wasimamapo. Yaani wanapokimbia ni wepesi na wanapostop wanakuwa kimya kiasi ya kwamba adui hawezi akajua pana farasi amekuja. Ndio inaitwa safinatu jiyadi. Aliletewa farasi wepesi wakimbiapo, wakimya wasimamapo. Sasa Suleiman akawa anastaajabishwa na farasi wale kwa uzuri waliokuwa nao, ameletewa wakati wa alasiri. Historia isema wafatahu salatu al-asri, ikamsababishia yeye salatu al-asri ikapita kwa kuwatazama wale farasi mpaka jua likawa linazama. Ndio Suleiman la salatu al-asri imenipita. Suleiman akasema ahababtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, yani mimi nimependa hawa farasi sana mpaka nikamsahau Mola wangu, sikuswali salatu al-asri. Ya Rabbi ruduha alayya, ruduha alayya ya Rabbi. Sasa hapa pana tafsiri mbili, anaomba jua lirudishwe aswali, au anaomba wale farasi waliomsababishia yeye kutoswali, kwa sababu hata tawarat bilhijab, ima ni farasi au ni jua, mpaka likazama, au tawarat bilhijab, wale farasi wakatolewa wakaingizwa zizini. Sasa Suleiman anasema ruduha alayya, nirejesheeni, ima ni jua naomba lirudishwe niswali, au rejesheni hao farasi walionisababishia mimi kutoswali salatu al-asri. Fatafika mashan, akaanza kuwakata bisuqi wal a'naq, miguu na shingo, anawaua. Nyinyi mmenisababishia mimi kutoswali salatu al-asri. Hii ni umuhimu wa salatu al-asri. Alafu ukija katika Qur'ani ndio usiseme, Allah asema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zote, wa salatu lwusta, haswa haswa Hiyo swala ya kati na kati, hiyo alasiri. Hebu fikiria wewe utafahamu nini? Allah sema hifadhini swala zote, haswa haswa hiyo alasiri hiyo. Wa salati wusta ni kama agizo. Wewe kama baba unasema wanangu, lindeni ya watoto wote, lindieni hii mifugo, haswa haswa huyo kondoo huyo. Sasa chungeni hizi swala, hafidhu ala salawat, zilindeni hizi swala zote, wa salati wusta, na swala ya kati na kati. Sasa inapochaguliwa, yani ilikuwa yatosha, hifadhini swala zote, hiyo alasiri iko pia, lakini ili kuonesha uzito na ubora wa swala ile ikawekwa kando, hii iko tofauti na hizo. Nayo ni rakaa nne, inaswaliwa mwanzo wa wakati wake, inaswaliwa pale kivuli kinapokuwa sawasawa na mwili, inaendelea mpaka jua litakapokuwa linazama. Muda wake ni mrefu, mpaka jua litakapokuwa linazama. Unajua kuna kipindi Mtume aliwahi kukusanya swala, ima ni swala ya alasiri na adhuhuri, aliwahi kukusanya swala, na sahaba yule anasema Mtume aliwahi kukusanya swala na kulikuwa hayuko safarini wala kulikuwa hakuna mvua. Sisi tufahamu mtu anaweza akakusanya swala ya dhuhuri na alasiri mathalan, magharibi na kusanya na ishai kwa dharura ya safari, kama yuko safarini, au kwa dharura ya mvua. Lakini hadithi hii inasema bighairi matarin wala safarin, alikuwa hayuko safarini wala hakuna mvua. Sasa wanachuoni wakasema huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusanya swala, lakini inaonekana kama amekusanya, lakini si kukusanya. Inaitwa jamu suri. Jamu suri ni kuswali swala, mfano adhuhuri tumesema mwisho wake ni pale kivuli kinapokuwa sawasawa na mwili, ndio wakati wa mwisho wa dhuhuri. Sasa huenda Mtume aliswali swala ya dhuhuri pale mwisho wa dhuhuri, kiasi ya kwamba akipiga salamu alasiri ishafika. Kuna kimiwa swala, hajamanini tuswalini alasiri, mwanzo wa wakati wa alasiri. Kwa hivyo bi maana aliswali adhuhuri mwisho mwisho wa dhuhuri, kiasi ya kwamba ukipiga salamu tayari alasiri imeingia. Kwa hiyo hakukusanya swala, kila swala ameiswali kwa wakati wake, isipokuwa adhuhuri ameiswali mwisho mwisho wakati, alafu alasiri akaiswali mwanzo wakati. Kwa hivyo inaonekana zimekaribiana hivi. Ni kama vile magharibi wakati wake ni pale jua linapozama. Mwisho wakati wa magharibi ni pale wekundu wa jua unapoisha. Unapoona ule wekundu umeisha, magharibi imeisha. Sasa mfano tukaswalini magharibi kiasi ya kwamba ukipiga salamu ule wekundu umeisha, ni maana wakati wa ishai umeanza pale. Kwa hiyo tukakimu swala, tukaswali ishai. Kwa hivyo hatujakusanya swala, swala ya magharibi tumeiswali kwa wakati wake, lakini mwisho mwisho, alafu swala ya ishai tumeiswali mwanzo wakati. Sasa baadhi wanachuoni wanasema huenda ilikuwa ni hivyo, Mtume hakukusanya swala, ilikuwa ameswali wakati wa mwisho na wakati wa mwanzo. Swalatul magharibi ni rakaa tatu, wakati wake ni pale jua linapozama tu, inaendelea mpaka wekundu, yale mawingu mekundu yanapoisha angani, wakati wa ishai unaanza pale. Kwa hiyo wakati mfinyu ni wakati mchache sana. Kisha swalatul ishai, swala ya ishai nayo ni rakaa nne, huswaliwa pale wekundu wa jua unapoisha, Ukitoka nje unaona ule wekundu umeisha, unaanza. Kwa hiyo ukitaka unaswali hata saa 1. Unajua mazoea, watu wameanza kuzoea, wanaona kama swala ya ishai ni saa 2. Hata kama ni saa 1, wewe ukitoka nje ukaona wekundu haupo, shafaqul ahmar, mawingu mekundu hayapo, ni wakati wa ishai, unaanza kuswali. Swali wakati ule, iwe ni saa 1. Hizi saa ndio ambazo tumeziweka katika mazoea. Mtu huona ikifika saa 7 kamili hakuja swali, jamani, hakuja swaliwa hapa, swala yapita, watu waswali sijui saa ngapi, hawajajua kumbe wakati wa mwanzo na wakati wa pili. Ndio maana unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafundishwa swala na Jibril alikuwa anamswalisha mara mbili. Alianza swala ya adhuhuri, akaja adhuhuri, malaika Jibril alikuja adhuhuri pale kivuli kilipokuwa kimeanza kutoka upande wa mashariki, upande wa magharibi kinaelekea mashariki, bi maana jua linaanza kwenda huku. Jibril akamswalisha Mtume swalatu dhuhuri. Kisha siku ya pili ilipokuja Jibril hakuja wakati ule, akaja ule wakati jua kivuli na mwili kiko sawa sawa. Wakati wa mwisho mwisho Jibril akaja akamswalisha swalatu dhuhuri, akamwambia aswalatu ma baina alwaqtaini, swala iko baina ya nyakati mbili hizo. Ukitaka swali mwanzo wa wakati au mwisho ule ule wakati. Kwa hiyo ni wakati mrefu kiasi. Lakini sasa nimegundua kina mama hawa, mfano si wanajua uweza ukaswali saa 6:30 au saa 7 kamili, saa 7:30, saa 8. Sasa maskini labda yeye asema nitaswali haina shida, saa hii saa 7. Unajua tunaambiwa afadhali uswali mwanzo wa wakati kuliko kuvutavuta. Sasa wao wanavutavuta, baadaye labda period yake inakuja, ndio nilikuwa ni swali lakini period imekuja. Kwa hiyo ndio hiyo swalatu dhuhuri haikuswaliwa. Sasa anatakiwa mwanamke huyu siku ile akisafishika ailipe ile swala. Ile swala inatakiwa ailipe. Kwa nini ailipe? Kwa sababu wakati wa swala uliingia na alikuwa iko twahir, lakini kule kuvutavuta mpaka period ikaja, sasa inabidi ailipe. Hizi swala nyingine hazilipi, lakini hii inatakiwa ailipe kwa sababu swala imefikia akiwa iko sawa. Kwa hiyo siku ile anapokuwa msafi anatakiwa kitu cha kwanza alipe. Haya, swalatu ishai nayo inaanza pale jua linapokuwa wekundu wa jua umeisha, inaendelea swalatu ishai mpaka alfajiri ya kweli ile inapoanza. Wapo baadhi ya wanachuoni wanasema mwisho ni thuluthi ya mwisho, lakini swalatu isha inaendelea. Kumbe unaweza kuswali saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Isha yote hiyo ni isha. Ndio maana mwanamke ambaye atatwahirika alfajiri, ametwahirika saa 8 za usiku, alikuwa enda chooni akagundua damu haitoki, sasa anatakiwa alipe salatu maghrib na salatu ishai, kwa sababu salatu maghrib inaweza ikachanganywa na ishai. Kwa hivyo mwanamke yule anatakiwa alipe aswali, kwa sababu bado yuko ndani ya wakati wa ishai. Ni saa 9 ameamka kwenda chooni akagundua ameshakuwa msafi usiku. Kwa hivyo hapo anatakiwa aswali salatu maghrib na salatu ishai. Lakini wengi katika wanawake hawajui hivyo, huona tu akisafishika anaanza kulipa hiyo swala ambayo iko mbele yake, kuswali ile swala tena. Kwa hiyo salatu isha inaendelea mpaka alfajiri. Ile alfajiri ikiingia, isha ishaisha. Kwa hivyo isha ndio ina wakati mrefu, lakini unapoambiwa hivyo useme hapana, jamani, wacha nilale basi nitamka saa 7 nitaswali isha yangu, ni sawa, lakini sasa hujui utakufa. Ni afadhali uswali Waktul fadila, yani wakati unaopendekezwa, wakati wa mwanzo. Alafu inakuja salatu lfajiri. Salatu lfajiri inaanza wakati unapotoka nje unaona ule weupe wa alfajiri. Ndio maana wanachuoni wagawanya alfajiri, zimegawanyika mara mbili. Alfajiri ya uongo, fajrul kadhib, wa fajru sadiq, na alfajiri ya ukweli. Sasa lazima uweze kupambanua alfajiri ya ukweli ni ipi na alfajiri ya uongo ni ipi. Kwa mazingira yetu ya mijini huku ni ngumu. Zamani ilikuwa mtu anatoka nje, anaona alama upande wa mashariki, anaona kitu kama mwangaza mweupe, mstari hivi weupe weupe hivi. Huu weupe ni ishara ya alfajiri imeingia. Alafu kuna weupe wengine unakudanganya wewe, ni alfajiri, kumbe ni weupe wa uongo ule. Sasa zamani watu waliweza kupambanua hiyo, lakini huku mijini ni ngumu, kwa sababu wewe ukiamka usiku siku zote utaona tu mwangaza, ukiangalia huku unaona mwangaza, kumbe ni zile taa. Sasa uweze ukajua ndio alfajiri hii, mwenyewe ukala daku ukaswali, kumbe bado wakati. Lakini kwa wale wanaishi vijijini wanaweza wakajua hii ni huku hakuna mwangaza mashariki magharibi, lakini huku kumeanza mwangaza, hii ni alfajiri hii. Kwa ndio wakati wa, ndio maana ilipoletwa taratibu ya kula daku, yaani mwisho wa kula daku ni wakati gani wa kula daku? Ni saa. Zamani watu walikuwa hawana saa. Allah mwenyewe akaeleza wakati wa mwisho wa kula daku, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad, kuleni na kunyweni mpaka itakapowabainikia weupe katika weusi, uzi mweupe katika uzi mweupe katika mwangaza. Hiyo khait ilikuwa inakusudiwa huo mwangaza unakuwa kama uzi hivi, mpaka ikubainikie ujue kwamba hii ni kweli. Sahaba mmoja alidhani kwamba ni uzi, kwa hiyo akalala na uzi wake dakika 2. Ikifika anatoa uzi, ameweka uzi mweupe. Kwa hiyo kutoa uzi mweupe, bado siuoni, kwa hivyo bado wakati. Kila kilala anatoa, siuoni. Tumeambiwa mpaka ule uzi mweupe uone ndani ya giza, wewe unaonekana. Ukiona, sasa nauona ndio alfajiri. Akaambiwa si hivyo, ni weupe ule ambao unaonekana wa alfajiri. Alfajiri inaendelea mpaka jua litakapoanza kuchomoza. Alfajiri imeisha. Ukitaka iite salatu alfajiri, salatu subuhi, zote zinahitajika. Lakini tofauti kati ya alfajiri na asubuhi ni maneno tu, lakini alfajiri ndio ya mwanzo, alafu inakuja subuhi. Alfajiri ni ule wakati wa mwanzo, asubuhi ni kuanzia pale jua la zama, jua ndio linataka kuchomoza, inaendelea mpaka jua la chomoza, ule wakati wa mwanzo mwanzo, yote inaitwa subuhi. Usiite ule wakati ni fajiri. Kwa mfano sasa hivi labda jua limeshaanza, hatuwezi kusema sasa ni alfajiri, sasa ni asubuhi, kwa sababu hii ni itwa asubuhi. Allah katika Qur'an anasema wasubuhi idha tanafas, na asubuhi inapopumua. Ninaapa kwa hii asubuhi inapopumua, yani inapopumua maana inaonekana sasa ni asubuhi. Na alfajiri ni ule wakati wa kabla subuhi. Hizi ndizo swala tano za faradhi zinaswaliwa nyakati hizo tulizozitaja. Haya, kigawanyo cha pili tumesema swalatu nafila, swala za nyongeza. Hizi nazo ziko takriban 18, ziko karibia swala 18. Hizi Ni kama correction. Mfano, tunaambiwa hizi swala tano, swala moja ina thawabu 10, swala moja ina thawabu 10. Kwa maana ukiswali swala tano una thawabu ngapi? 50. Wakasema swala moja ni sawa na swala 10. Kwa hiyo Muislamu anaposwali swala ya faradhi anatakiwa apate maksi 10. Ikiwa utaiswali vile inavyotakiwa utaandikiwa maksi 10, thawabu 10. Lakini ni nadra wewe kupata hizo maksi 10. Shetani anafanya kila mbinu hizi maksi zipunguzwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna rajul la yansarifu min salatihi, mtu anaweza akaswali akatoka na hakuandikiwa isipokuwa thuluthi, ameandikiwa 3, na huyu hapa ameandikiwa nusu, ameandikiwa 5, na kuna mwingine ameandikiwa thumun 8. Yaani watu wanapomaliza swala kila mmoja anatoka na maksi zake tofauti. Atakiwa apate 10, lakini huyu anatoka apata 2, huyu anatoka apata 5, huyu apata 6. Kutokamana na wewe unapokuwa unaswali mara saa ingine wafikiria kitu kingine, mara sijui hivi. Kwa hiyo zile maksi za punguzwa, za punguzwa, lakini umeswali, sema tu maksi zime. Sasa hii swala inaonekana kwamba ina upungufu wa maksi. Wewe unapokuwa umepewa mtihani unatakiwa ujaze upate maksi kamili. Ukikosea unapewa fanya correction, alafu ile correction zile maksi zake zinakuja zinajalizwa huko. Sasa hizi swala za sunna unaposwali nazo pia upati 100%, unapata labda 5, 6. Sasa hizi unazopata ndizo zinapelekwa katika ile maksi za swala ya faradhi. Ni kweli swala ya faradhi amepata 6, kisha akaswali sunna akapata 4. Kwa hiyo zile 4 zinachukuliwa zinajalizwa katika ile 6, inakuwa ampata 10 sasa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ibada ya kwanza atakayoitwa mtu siku ya Kiyama, fulani bin fulani, pita hapa, unapita, leta faili ya swala. Ewe malaika, toa faili yake ya swala. Yaani hukumu ya kwanza inayohukumiwa, kitu cha kwanza, faili la kwanza litakalotolewa na mahakama ya Mungu. Unajua kuna mafaili mengi. Faili ya kwanza itakayoletwa ni faili la swala. Leta faili lake la swala. Huyu ni Salim ibn Abdullah, pita hapo, fungua faili lake. Faili inafunguliwa, inaangaliwa, huyu aliswali lakini adhuhuri alipata 5, alasiri alipata 6, magharibi alipata 5. Mwenyezi Mungu anamwambia yule malaika, undhuru, enyi malaika, hebu leteni faili lake la sunna, leteni faili la swala ya sunna, muangalie kama kuna thawabu humu, kwa sababu swala inatakiwa iwe imekamilika maksi. Leteni zichukuliwe zile maksi za swala za sunna ziongezewe katika. Kwa hiyo inaletwa faili la sunna. Oh, kweli alikuwa akiswali sunna, ana bahati huyu. Kwa hiyo inachukuliwa zinajaziwa kule, fayafla, mtu yule anafaulu. Kwa hiyo hapa ndipo panaonekana umuhimu wa zile sunna. Wewe ulazimishi, lakini sasa mimi huwa angalia Mtume yeye amesamehewa madhambi yake yote yanayokuja yote yashasamehewa, lakini haijapatikanapo kwamba aliziacha swala za sunna. Kuna ile acha niache mimi sasa, lakini hajawahi. Zinaitwa sunanul muakkada, sunna ambazo Mtume alizidumisha katika maisha yake, na hata kama zilimpita alilipa, yani analipa sunna. Mfano labda alfajiri labda imempita aswali adhuhuri, alasiri, fajiri aiswali, kisha baada ya alfajiri anainuka analipa sunna ile Alfajiri analipa kutokamana kwamba wajua kuna ibada nyingine, kuna suna nyingine Allah amelazimisha kwamba ni lazima. Kwa mfano salatu tahajjud kwa Mtume ilikuwa ni lazima, Mtume lazima aamke. Allah wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, wakati wa usiku amka, fatahajjad. Tahajjud maana yake ni kuacha malalo. Ili ile swala iitwe tahajjud lazima uwe ulilala alafu ukaamka, ndio inaitwa tahajjud. Lakini kama hukulala, hiyo itakuwa qiyamul layl, inaitwa qiyamul layl. Sasa Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wa minal layli fatahajjad, na wakati wa usiku amka, fatahajjad bihi nafilatan laka, hii ni swala ya nyongeza kwako. Asa ukifanya hivyo, ayab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu atakuja kukusimamisha mahala penye kuhimidiwa chini ya arshi. Dumisha hiyo swala ya tahajjud. Asa ayab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa Mola wako mlezi atakusimamisha mahala penye kuhimidiwa mbele ya arshi. Kuikawa Mtume swala ya tahajjud haiachi, na wala alikuwa hamwamshi mkewe, amka Aisha tukaswali. Alitoka uno uno ndani ya giza, alitawadha, aliingia msikitini, hawashi taa, hakuna taa msikitini, anaswali ndani ya giza. Mpaka kipindi kimoja mke wake Aisha anasema, nilimtafuta Mtume, nilikuwa nageuka hivi naangalia, mbona hayupo? Yuangalia malalo, hayupo. Aisha radhiallahu anha anasema, nikatoka natafuta Mtume, hayupo, nikaingia msikitini, kuna giza, nikawa napapasa papasa hivi. Hii inaonyesha kwamba Mtume alikuwa akiamka kisirisiri, sio kwa kuwa wewe unaswali washetani swali tahajjud nyinyi walala tu. Kwa hivyo Aisha asema nikapapasa hivi, mkono wangu ukagusa kichwa chake, riwaya nyingine nikagusa miguu, alikuwa amesujudu. Namsikia anasema, Mwenyezi Mungu unawirishe uso wangu siku ambazo nyuso zitakuwa nyeusi. Unaona, kwa hivyo alijiamsha mwenyewe, hakutaka kujulikana kwamba fulani bana huwa anamkaga usiku anaswali. Watu hufanya ibada mpaka wake zao hawajui, isipokuwa Ramadhani ndio Mtume alikuwa akiwaamsha wakezi, amkeni mswali. Lakini hizi tahajjud. Kwa hivyo hizi swala za suna zina umuhimu wake. Sasa swala za suna ziko takriban 18 au na ziada. Swala ya suna ya kwanza inaitwa suna rawatib, suna tabi'atu lilfaridha, suna ambazo zinafatana na swala ya faradhi. Yaani hizi ziko pamoja na swala ya faradhi, zinafatana nazo ni 12, nazo ni rakaa 12, zinaitwa qablia na baadia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salla fi yawmi wa layla 12 rakaa bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote atakayeswali rakaa 12 kwa siku, asubuhi na usiku, basi Allah atamjengea nyumba peponi. Kumbe pepo, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, pepo ni ardhi kaina, ni ardhi ambayo haina chochote, tambarare. Sasa ni wewe mwenyewe ujenge pepo yako. Haya matendo unayofanya ndio ya kujenga pepo. Pepo, mtu unaweza kuwa una kipande chako cha ardhi cha pepo kule, lakini hakina chochote. Sasa hizi ibada unazozifanya ndizo kuna ibada ukifanya ujengewa nyumba, kuna ibada ukifanya miti yaota. Sasa yule atakayeswali rakaa 12 kwa siku, Allah anamjengea Peponi. Rakaa 12 ni hadithi ya Ummu Habiba au riwaya nyingine Aisha radhiallahu anha, rakaa 12 ambazo hizi ndio sunna za kablia na baadia. Arbaa rakaati qabla dhuhuri, qabla salati dhuhuri, rakaa nne kabla ya swala ya dhuhuri. Kumeadhiniwa pale adhuhuri, ukaswali rakaa zako nne. Kwa hivyo kablia ya dhuhuri ni rakaa nne. Wa rakaatani baadaha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Ukaswali rakaa adhuhuri ikaisha, ukainuka ukaswali rakaa zako mbili, hizo zinakuwa ni rakaa ngapi? Sita. Wa rakaatani baada al-maghrib, kisha ukaswali rakaa mbili, sio alasiri wala kabla magharibi, baada al-maghrib ukaswali rakaa mbili, zinakuwa ngapi hizo? Nane. Wa rakaatani baada al-ishai, na rakaa mbili baada ya swala ya ishai, sio kabla, baada ya swala ya ishai. Ukimaliza kuswali ukaswali rakaa zako mbili, inakuwa ni rakaa 10 hizo. Wa rakaatani qabla salati al-fajr, na rakaa mbili kabla ya kuswali salatu al-fajr, ukaswali rakaa zako mbili. Zote hizi ukizikusanya zinakuwa rakaa 12, hizo ambazo Mtume anasema atakayeziswali huyu basi Allah anamjengea nyumba peponi. Mbali ya kwamba pia inajamiza zile swala za faradhi. Wewe usiseme hii swala ya faradhi nimepata 100 mia, kuna kasoro. Kwa hivyo hizi swala za sunna zinachangia mapengo yanayopatikana katika swala ya faradhi. Zipo riwaya nyingine swalatu kablia ya dhuhuri raka nne, na baada ya dhuhuri pia unaweza ukaswali raka nne, lakini hizi nilizozitaja 12 ni sunanul muakkada, ndizo sunna ambazo Mtume alidumisha, yani hajawahi kuacha hizo. Kwa hiyo kama labda alionekana anaswali baada ya dhuhuri rakaa nne, hiyo ni sunna ghairu muakkada, ni sunna ambayo Mtume hakuifanya kila mara, labda alifanya mara moja, au alisema, aliulizwa, ya Rasulullah, anusalli qabla al-maghrib, je, ninaweza kuswali sunna kabla ya swala ya magharibi? Kumeadhiniwa pale magharibi, naweza kuswali sunna? Aliulizwa akasema, liman shaa, kwa anayetaka. Kwa hiyo ukitaka unaweza ukaswali, lakini sio sunna muakkada, sio sunna ambayo Mtume amekukataza sana, lazima uswali. Kwa hiyo zipo sunna hizo za kablia, baadia, rakaa nne nne, na anayeswali sunna ya kablia ya dhuhuri rakaa nne asiiswali kama anavyoswali swalatu dhuhuri. Yusalli rakaataini fayusalli, swali rakaa mbili, toa salamu, enuka uswali rakaa mbili utoe salamu, sio uswali zote nne kwa mpigo, ni makosa. Kama vile tunaambia salatu witri usiswali kama magharibi. Tayib, hizi ni swala za sunna zinazoambatana na swala ya faradhi. Swala ya pili, sunna ya pili ni inaitwa swalatul witri, swala ya witri. Swalatul witri, swala isiyogawanyika. Witri ni neno witri, maana yake haigawanyiki. Kitu ambacho hakigawanyiki kinaitwa witri. Kinachogawanyika kinaitwa shafi', ash-shafi' wal-fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal-watr. Ninaapa kwa kile kinachogawanyika na kile ambacho hakigawanyiki. Kwa hiyo ash-shafi' ni kitu kinachogawanyika 2, 4, 6, 8, 10. Adadu shafiia ni idadi za kugawanyika. Alafu idadi ambayo ni witri ni 1, 3, 5, 7, 9. Hizi zinaitwa al-autar, witri hizi. Kwa hiyo swala ile swalatul witri.
Swala ya witri, swala isiyogawanyika inaswaliwa baada al-ishai, huswaliwa baada al-ishai. Ina wakati mara mbili, ukitaka unaswali mwanzo wa ishai au ukitaka unaswali usiku. Kwa yule anayeogopea kwamba hataweza kuamka usiku, anapendekezwa basi aiswali kabla hajalala. Kwa yule ambaye anajua nitaamka usiku, basi anapendekezwa asiswali mwanzo, iwe ni mwisho wa swala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ij'alu akhira salatikum, fanyeni mwisho wa swala zenu, yani siswali tena, ijalie swala ya mwisho ni swalatu witri. Kwa hiyo kama unajua utaamka usiku kuswali, basi usiswali witri, ile witri iwe ndio ya mwisho. Yani witri ni kufuli la kufunga swala, ya kwamba ukiswali witri maana siswali tena, utaswali alfajiri. Kwa hiyo kama unajua utaswali tena, usifunge, achia hivyo hivyo, utaswali ukimaliza. Swalatu witri aqalluhu, uchache wake, uchache yani at least yake, yani angalau ni rakaa moja. Witri uchache wa rakaa zake ni moja, yani swali rakaa moja. Qu'udan au qiyaman, ukitaka swali kwa kusimama au ukitaka kaa. Mimi leo wacha niswali kwa kukaa. Sawaan, sawa sawa, uwe ni mgonjwa si mgonjwa, unaweza ukaiswali kwa kukaa. Unajua swala ya faradhi ndio unaambiwa huruhusiwi kuswali kwa kukaa, isipokuwa uwe labda ni mgonjwa huwezi. Lakini swala ya sunna unaweza ukaswali hata kwa kukaa, hata kama hauna ugonjwa wote, kaa pale swali. Mtume wakati mwingine alikuwa akiswali kwa kukaa, si mgonjwa, anaamua kuswali kwa kukaa. Kwa hivyo swalatu witri ujapo wake ni rakaa moja, wingi wake ni rakaa 11, ni rakaa 11. Kwa hiyo ukitaka swali moja, ukitaka swali tatu, ukitaka swali tisa, ukitaka swali 11 au saba, yategemea na uchangamfu wako. Katika madhehebu ya Abu Hanifa, kutokamana na umuhimu wa swala hii, wao wamejulisha eti swala ya witri ni miongoni mwa swala za faradhi. Ndio wao swala ya faradhi ni sunna. Sema haiachi swala ya faradhi isipokuwa muovu. Yaani bimaana ukitaka kujijua wewe ni muovu au ni wewe, jiangalie, je, hiyo swala uswali? Yaani swala ya rakaa moja inakushindaje? Rakaa moja. Na tena unaambiwa hata kaa pale swali hata kwa kukaa. Lakini tunaposema uswali kwa kukaa pia ukitaka, yule anayeswali kwa kusimama anapata thawabu zaidi ikilinganishwa na yule anayeswali kwa kukaa. Tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo ni swala witri. Nayo usiiswali kama unavyoswali, kama unataka kuswali rakaa tatu. Mimi nitaka niswali witri rakaa tatu, nitaiswali vipi? Usiiswali kama alasiri magharibi. Ina namna mbili, ima usiswali zote kwa taslimu moja, yaani rakaa ya kwanza ya pili, usikae mpaka ile rakaa ya mwisho ndio ukae, au uswali rakaa mbili utoe salamu kisha uenuke uswali rakaa moja. Hivyo ndivyo unaweza kuswali swalatu witri. Nayo haina mafungamano na kunuti, haina mafungamano na kunuti. Kunuti ni ile tunaona ukishamaliza waswali swalatu witri, unainua kabla ya kurukuu au baada ya kurukuu, Rabbana Allahumma afina fi man hadait wa afina fi man, haina mafungamano. Yaani isije kuonekana ukiswali witri lazima pia, kama vile tunaona wakati wa swala ya tarawih tunaposwali ile witri, wakati mwingine tunaleta ile kunuti. Ile kunuti haina mafungamano na witri. Kwa hiyo ukitaka unaweza ukaileta, na Wanachuoni wengine wanaipinga. Hii ni inaitwa salatu witri. Haya, tuje swala ziko nyingi za sunna. Nimesema karibia 18, itachukua muda mrefu, wacha nimalizie hii swala ya mwisho. Salatul istisqai, salatul istisqai, kuna swala inaitwa hivi, swala ya kuomba mvua. Kuna swala ya kuomba mvua. Hii swala inaswaliwa kama ule wakati wa swalatu al-Eid, nayo ni rakaa mbili kwa utaratibu ule ule wa swalatu al-Eid, bimaana ina takbira saba za mwanzo, alafu ina takbira tano ya rakaa ya pili. Allahu akbar, Allah hivyo. Wanachuoni wameeleza utaratibu wa swala hii. Wajua hii swala ilikuja kwa kuwa zamani huko kuna watu walikuwa wakifanya matambiko fulani, sijui tuseme ya kiuganga uganga au wakijadi, tambiko la kuvuta mvua. Na kweli walikuwa wakifanya tambiko lile, mvua inanyesha. Ukisoma historia za tamaduni za makabila mbalimbali, walikuwepo na mfumo wao fulani wanaufanya, alafu mvua inanyesha kabisa. Na kule bara niliambiwa na mzee, palikuwepo na mzee mmoja, yeye ukimkosea anazuia mvua hainyeshi shamba lako, mvua itakuja itanyesha, lakini hapo pako hapanyeshi mpaka ukampigie magoti muombe msamaha. Sasa sijui alikuwa anazuia vipi mvua itakuja kabisa. Wale walioshuhudia wamenielezea mvua itakuja inyeshe shamba lako hata tone hapatanyesha. Na pia katika kusoma soma kwangu kuna kule Sumbawanga kule kuna mzee mmoja alikuwa anauza radi, anauza radi yuko za kiuchawi, watu watumiana radi, radi inakuja na mtwanga yule adui wako aliyekudhulumu. Kuna fanya fanya kama mvua inataka kunyesha, alafu radi inatokezea. Ni mambo ya kiuchawi. Kwa hivyo zamani palikuwepo na matambiko ya kuvuta mvua. Kwa hiyo wale wanaotegemea mvua walitafuta njia za kuvuta mvua na ilinyesha. Kama zamani tuambiwa ilikuwa kama mvua hainyeshi, wazee wanakusanyika, kila nyumba mzee ana kila wazee wanakusanyika, alafu wanazunguka kila nyumba wanakusanya pesa, kama ni peni peni, kila nyumba itoe peni, wanakusanya pesa wote, alafu hizi pesa wanaenda wananunua ng'ombe wa aina fulani, wa rangi fulani, mwenye sifa fulani, kisha kunachukuliwa katika kila nyumba watu kadhaa. Yule ng'ombe anavalishwa vito vya thamani, anasafishwa vizuri, anapigiwa gwaride na wimbo anaimbiwa ya makayamba, anazungushiwa, anazungushwa mjini, wanafanya tawafu ule mji ambao mvua hainyeshi, wakiimba nyimbo za kijadi. Yule ng'ombe atazungushwa mji mzima, kisha baadaye gwaride litaishia kwa mlima fulani. Palikuwepo na mlima, wanapanda na yule ng'ombe wote, wale wazee wanaenda kule. Kule juu ya mlima palikuwepo na kidimbwi cha maji, labda sehemu ya mizimu yao. Ng'ombe alichinjwa kule mlimani, kisha baadaye nyama ilichunwa, zikakatwa nyama zikachomwa. Walihitajika wale waliokuja pale mlimani wale zile nyama zote, wasibakishe hata mnofu wala wasibebe, na wahakikishe mifupa imekuwa safi. Kisha ile mifupa ilikusanywa.
Ukatandikwa ile ngozi ya yule ng'ombe, mifupa ikawekwa pale, ngozi ikafungwa na ile mifupa, kisha furushi lile lilirushwa ndani mwa kile kidimbwi. Kwa hivyo kiasi cha kula nyama na kuisha na zoezi la kurusha mifupa iliyo ndani mwa ngozi ndani mwa kile kidimbwi, tayari hali ya anga ilianza kubadilika, ishara za mvua zilianza. Mvua ilianza kunyesha mlimani pale, kiasi ya kwamba waliteremka kwa kutambaa, mvua nyingi, na ilihitajika mvua ile ya mwanzo iwanyeshee. Walienda, walirudi vijijini mwao wakiwa yani mvua inawaandama. Ilifanyika hivi, ilikuwa hivi kama vile.